Itakuwa ni siasa za mshike mshike kweli kweli.
Hatimaye lile ambalo lilikuwa likingojewa kwa muda mrefu sasa limekamilika. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania kimepata mwenyekiti mpya, Tundu Antipas Mughwai Lissu. Wakati ule alipokuwa makamu mwenyekiti alikuwa machachari sana na hata mara kadhaa kuingia katika mvutano na serikali ya Rais Magufuli, huku akiwa mwenye kutoa kauli tata na ukosoaji wa wazi wazi hasa kuhusu demokrasia.
Tunachotaka kufanya ni kile ambacho katiba hii inasema tuna haki ya kukifanya.
Lakini moja ya hoja ambazo Lissu ametumia kumkosoa Mbowe ni namna ambavyo aliendesha siasa zake na serikali ya sasa iliyoko madarakani. Maswali yanaibuka kwa muktadha huo ni je, Chadema chini ya Lissu itahitaji kuwa na ushirikiano ama uhusiano na utawala ili kuyafanikisha hayo? Lakini la kujiuliza, haya tutayashuhudia wakati huu alipochukua usukani wa kukiongoza chama kama mwenyekiti. Lissu baada ya kuibuka na ushindi alianza hotuba yake kwa kusema ataanza kuchagua maneno kwa uangalifu. Je, atafanya hivyo? Je, tutarajie Lissu ambaye ataendelea kuchagua kauli zake hata akiwa katika harakati dhidi ya serikali na chama tawala? Ana uwezo wa kuyafanikisha bila mwingiliano wowote na upande wa serikali? Tupe maoni yako kuhusu hili.